Una nguvu kuliko wao. Shida yako, tatizo wewe, yaani tatizo wewe, una nguvu kuliko wao. Hilo tu, sio kitu kingine. Unasema oh, na maadui, oh, unachukiwa kazini, oh, sipendwi. Upendo wewe keki? Nani anataka kuja kupenda? Unataka kupendwa hapa mjini na nani? Problemu yako ulionayo, tatizo wewe. Yaani nikikuangalia usoni na hivi ulivyopendeza asubuhi ya leo unaelekea kazini, tatizo wewe, una nguvu kuliko wao. Hebu niwekee utume wa neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 16. Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 16. Mwanzo 26. Biblia inasema hivi: Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu kuliko sisi. Biblia inasema Isaka alienda kulima baada ya njaa, akalima katika nchi ile ya Gerari. Na Biblia inasema akavuna siku zile Isaka kipimo kimoja kwa 100. Yaani alipata faida, shilingi moja ikazaa shilingi 100, dola moja ikazaa dola 100, na euro moja ikazaa euro 100. Kwa hiyo akawa na nguvu sana. Na Abimeleki mfalme wa Gerari akamuita Isaka akamwambia, utoke kwetu. Ndio ile sentensi pale, hebu irudishe tena. Anamwambia utoke kwetu kwa sababu wewe, utoke kwetu maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Ninataka nizungumze na watu wachache hapa ambao unaona kutengwa, una feel lonely, unaona kutengwa. Hata asubuhi ya leo unaenda ofisini unakuta unaitwa tu kuna kikao, lakini wamepanga kikao tangu wiki iliyopita, wameshafanya hadidu rejea, wameshatafuta mambo mengi, na wakati mwingine hata upo kwenye department unashangaa haushirikishwi. Yaani uko kwenye department moja, uko kwenye ofisi moja, kwenye taasisi moja, mna nia moja, lakini haushirikishwi. Kuna vitu vinafanyika nyuma yako, hauambiwi tu. Kuna kikao leo, jamani, hichi kikao, bwana we, unakuja uji. Unakuja uji. Unaenda tu. Unakuta watu walishafanya, vingine wameshafanya online. Siku hizi kuna online. Watu wanapigiana simu, wana WhatsApp call, wanamaliziana kwenye WhatsApp call, kwa sababu lazima ofisini mkutane kwenye mafaili, ni jambo la kawaida, angalau kuna kikao kilifanyika, wanakuja, washamaliza, wanakuchora kuliko katuni. Wanakuangalia hivi, waone utaenda wapi. Wana habari zako zote. Na unaishi kipindi hicho ambacho unakiona kwamba kwa nini natengwa? Kwa nini sishirikishwi? Kwa nini na mimi sionekani kama mimi hapa na contribution? Kwa nini mimi naonekana kama mimba iliyotunga nje ya kizazi? Yaani kuna wengine ambao wamekaa, mimi mbona naonekana kama si hivyo. Kwenye familia halikadhalika, unakaa wote ni wa mama mmoja, ni wa baba mmoja, hujui chochote. Yaani watahakikisha kwamba hauelewi. Yaani hivyo wanaongea hivyo hivyo, wanajipanga hivyo kuhakikisha kwamba we haupo, unatengwa katika mambo mengi. Na nataka nikuhakikishie, ukishaona na kuhisi uko kutengwa, ukiona kwamba hata watu wengine wanaweza kukuambia hivi, na wewe utafute kazi hata mahali pengine, lazima ukae hapa hapa. Yaani wewe unataka nini mpaka nini? Unataka mpaka nini? Hivyo. Lakini nataka nikuambie moja ya kwamba una nguvu kuliko wao ni pamoja na hizo dalili ambazo unaziona. Na hata kwenye biashara, wengine ulikuwa nao as a group vizuri, mlikuwa wote group la shule, group la chuo, lakini ghafla tu from nowhere wewe umeanza kuwa pembezoni. Sasa unajua ni kwa nini? Level ya wewe na wao imeshaachana kwa ni mashariki na magharibi, ni kaskazini na kusini, ni kifo na usingizi. Na utakapojua tu kwamba level yangu si hii tena, usijaribu. Hata Isaka alijua level yangu ya kiuchumi hii ni serikali, ni president amemuita, nchi inamuita, Rais wa nchi anakuambia ondoka hapa kwa sababu una uchumi kuliko nchi, una fedha kuliko serikali, una miundombinu ya kiuchumi kuliko serikali yenyewe. Kwa hiyo please tuache. Yaani mtu wa namna hii wa kichwa hiki hatuwezi kukaa naye hapa, tunajisikia vibaya, tunachefukwa tukikuona. Kwa hiyo Isaka ikabidi aondoke katikati yao. Sasa napozungumza hapa nataka niseme hivi, unaweza ukawa una nguvu za kisiasa, una nguvu katika uongozi, una nguvu katika uchumi na fedha, una nguvu na influence kubwa kuliko wao, una nguvu katika biashara, una nguvu kubwa ya ushawishi na utashi na akili, una nguvu. Tena anasema una nguvu sana kuliko sisi. Kwa maana nyingine, una nguvu sana kuliko wao, na unajisikia kila mara wanakutoa nje ya system, wanahakikisha wanakutoa nje. Ikifikia hapo, kuna wengine wanasema sijui mimi na kisirani, sijui mimi ndio fungu la kukosa, sijui mimi ndio naona kana kama sitakiwi hapa. After all, kwanza habari ya kutakiwa hiyo usahau, wewe sio keki. Nilishakwambia tena, hauhitajiki kwa kitu chochote. Uishipo duniani ni tufani daima, akulindapo rohoni unakaa salama. Amena. Lakini ukiona dalili kama hizo na umejiona huko namna hiyo asubuhi ya leo, ninakuomba hebu tafuta mahali kapate supu ya kuku wa kienyeji, ujipongeze. Wewe ni mtu wa maana sana. Yaani ni mtu wa maana sana. Tafuta mahali pana supu wa kuku wa kienyeji, piga supu na chapati za kutosha, jipongeze na kajuisi kabaridi kwa mbali. Jipongeze kwa mrija. Unajiambia, nafsi yangu rudi rahani mwako, kwa sababu sasa Bwana yu pamoja nami, nimemuona Bwana uso kwa uso, nami nimeokoka. Kama una feel kitu cha namna hiyo ambacho nimekizungumzia hapa, badala ya kuona kwamba na wengine mkishafikia hapo unaanza jitihada. Unataka ukienda Morogoro uje na gunia la mchele wa Morogoro, grade 1. Unataka kujipendekeza, unataka kutafuta, unataka kupeleka kadi, unataka kujua kama bosi wako anatumia dawa saa ngapi, unataka kumkumbusha bosi umeshameza dawa, wewe ni nesi. Umeshapata chakula na kutakia appetite, akiwa na njaa atakula tu. Wewe nani unaenda kukumbusha watu na kutakia appetite njema, hamu njema ya chakula? Nani katika maisha haya? Wengine tumelelewaga huko kijijini hatujuagi. Ikitokea umekula ni neema ya Kristo. Ukija shule kukuta mama amepika, ukienda kwenye mafiga ukigusagusa hivi ukikuta kuna moto unaanza kurukaruka. Unakuta mafiga ni ya baridi na Kilimanjaro kuna baridi. Unajua tu ingoma ni bila bila. Sasa unakuja mjini unaanza kuja chakula. Kila mtu ale kivyake vyake. Hello. Umetoka na chuoni, una master's degree, una PhD, umesoma. We kazi yako ni kuuliza wanaume wenzio hapa mjini eti umeshakula. Hiyo ndio habari gani hiyo? Au unauliza wanawake wenzio umeshakula? Kisa unajaribu na hata umwambie umekula, atakwambia sijala au nimekula au nini. Wengine nimekutumia na kitu kidogo kwenye simu, unajipendekeza na bado anakugandamiza. Achana naye. Na huwezi kujiunganisha kwa sababu tatizo ni wewe. Mwambie jirani yako tatizo wewe. Sasa unajiunganisha na maneno maneno ya kilaini kiasi hicho. Tatizo wewe. Tatizo wewe. Na tatizo lako nini? Una nguvu kuliko yeye. Hilo tu. Una nguvu, una influence, una uwezo, unasikika kuliko yeye. Na Gerari akamwambia, na mimi namshukuru Mungu, ni mara mia upate mtu wa black and white kama huyu Gerari ambaye alimwambia Isaka usoni pakavu, ondoka kwetu, maana una nguvu kuliko sisi. Sasa wengine hawasemi kama tuna nguvu kuliko wao, au hawakuambii kwamba wewe una nguvu kuliko wao. Vitendo sasa, vituko sasa. Akufukuzae ndio Waswahili wa Dar es Salaam, akufukuzae akuambii toka, lakini vituko utaviona tu, utajua hapa ni kwa kweli sitakiwi. Na mimi nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, ukiona hayo ujue kwamba Bwana amekuinua kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka neema mpaka neema. Washindi wachache waseme amina. Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe Haleluya. Ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Ninajua ya kwamba kuna watu wengi wa namna hii ambao unajiona tu hawa wamemute, group hii imemute, jika hili, ujue kwamba umeshaondoka kwenye level yao. Mimi ninachokushauri asubuhi ya leo, hebu acha kujipendekeza, nenda kwenye level zako. Ninakuomba asubuhi ya leo, fungasha virago vyako, acha hiyo group. Kuna magrupu ambayo kuna level za watu, kuna nafasi za watu, kuna aina ya watu, haupo tena kama wao. Yaani usije ukatumia gharama kujaribu kujitengeneza na kujiadjust urudi ufanane nao. Never. Kwanza hawakutaki na hawakukubali, hawataka wakukubali. Kwa nini? Level yako imeenda high. Na kuomba uende kule. Bwana akikupandisha panda, Bwana akikuinua inuka, Bwana akikupeleka pelekwa, nenda. Bwana asifiwe. Hebu nenda mahali ambako Mungu anakusudia wewe uwepo. Hakikisha tu unafika kwenye lile level ambayo Mungu amekusudia wewe uende, na usijaribu kung'ang'ania kubaki pale, na usiondoke kwa maumivu. Yaani usibaki unang'ang'ana kwa maumivu. Nenda kwenye ile level na lile kusudi ambalo Mungu amekusudia wewe uende. Tumsifu Yesu Kristo. Nakutakia safari njema. Mimi hata nikaribishe tu mchungaji Kimaro, nitakubebea ka briefcase chako jamani. Yaani mimi ni alike mchungaji, nimeamua kwenda kwenye level yangu, beba hilo begi hapo, nitakuburutia kweli. Nitahakikisha naburuta huo mbegi na hicho nikupeleke mahali ambako Mungu amekusudia uende. Sema amina. Na katika safari yako neno moja tu, nimeamua kwenda na wanaokwenda ninakokwenda. Nimeamua kwenda na wanaokwenda ninako. Maazimio ya bunge la asubuhi ya leo, hamua kwenda na wanaokwenda unako.